Thawabu. Ukisoma Jannatul Mar'a, Mama Aisha anajisifu anasema, mimi nilimpigisha mswaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jiulize wewe, kuna mpigishapo mswaki mumeo? Si ya kucheka wazee wangu, si ya maskhara. Mtume anasema chekeni kidogo tu, muuliza. Kwa hiyo si ya kucheka, ni ya kuhuzunika, ni ya kuumia ndani ya moyo. Kwa nini mie fursa hii ya kumpigisha mswaki mume wangu sijapata? Kuna watu wanalala kwenye kitanda kimoja na waume zao wanapiana chago, mmoja mashariki, mmoja magharibi. Nini? Kinywa kinatoa harufu mbaya. Wengine wanafikia ndani ya nyumba kupewa talaka kwa sababu ya nini? Kinywa. Mtu mwanamke anatoka asubuhi anakwenda zake shambani kwa hukuma kwetu Upembani, kenda kafanya kazi yake ya jembe, karudi mchana, au kenda kufanya lolote lile, karudi mchana na kijora chake au kidera chake, kaingia jikoni katayarisha chakula. Usiku umeingia, kaja katandika kitanda cha mumewe vizuri, karudi bwana kapanda kitandani, hajajitoveka hata maji, asubuhi kashinda shamba, mchana kaingia jikoni, usiku kamalizia kitandani na kijora kile kile chanuka kupuu na jasho.